Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i amekariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha mpito salama wa uongozi baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 9. Matiang'i amesema mipango kabambe imewekwa kufanikisha mpito huo kutoka serikali moja hadi nyingine. Waziri Matiang'i alikutana na washiriki wa kimaendeleo kujadili masuala mbalimbali yakiwemo uchaguzi mkuu ujao na hali ya uchumi wa nchi miongoni mwa mengine. Matiang'i alitoa hakikisho kuwa serikali itasaidia tume ya IEBC kuandaa uchaguzi wa amani na kuhakikisha taifa linasalia imara.
We will do everything it will take and everything under the law to ensure that we fulfill our constitutional mandate and our obligations under the law, namely to ensure a peaceful, a stable country, a peaceful and effective transition.
Alisema juhudi za kufufua uchumi zitaendelea baada ya janga la ugonjwa wa COVID-19.
We are doing our best to ensure that we tame inflation so that we can tame the cost of living in the country. We know it's a challenge we are confronting. We are grateful that our partners understand and they are willing to work with us because they too are facing similar challenges in their respective countries.
Frans Makken, ambaye ni mwenyekiti wa kundi la washiriki wa kimaendeleo kutoka jumuiya ya kimataifa, alifurahishwa na mikakati iliyowekwa na serikali ya kuhakikisha uchaguzi wa amani na mpito wa amani.
There was not only a convincing presentation from the side of the government, but also a lot of very practical examples of how the country is prepared to make sure that the elections can be safe, secure, open and peaceful. And that is a joint interest that we have as development partners.
Alibainisha kuwa wana nia ya kuunga mkono serikali katika kukabiliana na athari za ukame katika maeneo yanayokumbwa na ukame.